Kama hapo anaweza akakaa ukawa unamuita hata kama akuelewi.
Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. What happened to you?
Nini kimetokea kwako? Nini kimetokea kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Sheila Dawson.
My name is Sheila.
Nimeokoka, nampenda Yesu, nasali hapa, waga nasali hapa siku zote.
I'm born again. I love God. I'm a member in this church.
Nimekuja hapa mbele kwa ajili ya kuombea mtoto wangu.
I've come here for my son's prayer.
Ndio. Yupo kule nyumbani kwetu Bukoba. Juzi nikawa nimepata taarifa zake.
Is it in Bukoba?
Juzi nikawa nimepata taarifa zake kwamba anakuwa anaumwa, yani anakaa katika hali ambayo sio nzuri.
I got information that he's sick.
Yani akikaa kama mazingira kama hapo anaweza akakaa ukawa unamuita hata kama akuelewi.
Sometimes when you ask something, you don't understand.
Afa, anaweza akatoka katika mazingira pale nyumbani asionekane mpaka usiku kama saa 2 au saa 3.
Sometimes he's at home, they don't see him until at night.
Ndio, kwa hiyo anaweza kuulizwa ulikuwa wapi, hawezi kujibu kitu chochote.
When they ask him, where were you? He can't answer.
Kwa hiyo mpaka kama hivi hii wiki inayoanza napashwa niondoke kufika kule nyumbani kwa ajili ya kumuona,
So this week I was planning to go home to see him.
Okay. What when you were praying?
Je, ulikuwa unaomba kwa ajili gani?
kwa ajili ya hilo tatizo ambalo anaonekana yani kama vile labda katoka kama akili.
Sio kama ametoka na akili, yule amekamatwa.
Nikamatwa ya.
So anakamatwa saa yote, anapelekwa popote. Sasa wewe umekuja Yesu nini? What did you give him?
Je, umempa nini Yesu?
What did you leave to?
Umempa nini Yesu? Umemkabidhi nini tulivyokuwa tunasema hapa?
Nimemkabidhi mbele yake kwa ajili ya kumgusa pale alipo,
Kumgusa tu.
kuondoa hilo tatizo.
Sasa nisikilize, kile ambacho umeomba ndivyo inakwenda kutokea. Okay?
Amina.
Kile ambayo mliomba ndivyo inakwenda kutokea.
Whatever you prayed is what is going to happen.
Amina.
Ukisema Mungu amguse, Mungu atamgusa hivi basi.
If you say God to touch him, he will touch him.
Mungu atamgusa hivyo.
Or just touch him.
Ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Mungu hawezi kufanya zaidi ya ambacho wewe ulisema.
God cannot do more than what you have asked, what you have said.
Umesikia?
Do you hear me?
Sasa hivi ameshamgusa.
God has already touched him.
Lakini sasa wanataka nini?
What do you want?
Nilikuwa naomba ili aweze kupona arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sitaki uponyaji. Issue sio uponyaji. Issue ile maisha yake liwe salama. Umesikia?
Amina.
Kwa sababu yule ameshakamatwa.
People have already taken his mind.
Yule haruhusiwi kusoma.
He's not supposed to go to school.
Hapa anasoma yupo darasa la 4 na anategemea kufanya mtihani wa kuingia darasa la 5.
In standard 4, he's expecting to do exam for standard 5.
Ndio. He's expecting to do.
Anatarajia kufanya.
It's your decision.
Ni uamuzi wako wewe.
Kwanza leo, just say, God, I've committed him into your hands.
From today, mwambie Mungu na mkabidhi mikononi mwako.
He shall serve you, not the ancestral spirits.
Atakutumikia wewe. Sio hizo roho za mababu.
Amen. Go.
Nenda.
Come here. Okay.